Karibu sana mtazamaji wetu wa Bob TV. Kumbuka ni mimi presenter wako Amon Anses.
Niite wako Faith and Lavi.
Karibu kwenye mjadala wetu wa leo. Faith and Lavi, unaendeleaje na maisha?
Mi maisha iko sawa, labda wewe.
Mimi niko salama kabisa, na kuna kitu ambacho kimekuwa kina trendi kwenye mitandao ya kijamii. Sijui kama unajua kitu ambacho kinaendelea.
Nimeisikia sikia lakini najua yenye inaendelea.
Kuna mchungaji anaitwa Pastor John Mwangi ambaye yeye ana trend kwenye mitandao. Lakini kabla tuingie hapo, mtazamaji wetu, kuna kitu ningependa kukufahamisha kwanza. Faith and Lavin, uko tayari?
Ya, nipo tayari.
Ya, kuna shule ambayo inaitwa Vessel of Hope. Kama wewe ni mwanafunzi, mzazi uko pale, mwanafunzi wako ama mtoto wako hajapata alama ambayo unaona hii huwezi kampeleka mahali, kuna shule ya Vessel of Hope ambayo iko tayari kuchukua wewe mwanafunzi ambaye ulipata hiyo alama yako ambayo unaona ni kama haitanisaidia, haitafanya chochote. Na kwenye hii shule ya Vessel of Hope wanapeana courses tofauti tofauti. Faith and Lavin, unaweza jua course moja ambayo wanapeana huko?
Kama plumbing, dressing, kuna pia TV production.
TV and film production. Uko na mtoto hapo na ni msanii anataka kudeal na mambo na music production, pia wanapeana hizo course, wanapeana courses mingi sana na ni mzuri sana na ni muhimu sana katika maisha yako. Je, kupata hawa wana Vessel of Hope wanapatikana tu hapa Wamuini. Ukitoka njia ya Kitale Town unafika hapo maili 3 unateremka, kuna mtaa inaitwa Wamuini, wanapatikana pale na rahisi kuwapata. Una contact kwenye namba zao za simu ni 0707 0707 29 93 30, ama unaingia kwenye email na unawatumia pale message at vesselofhopetvet@gmail.com. Karibu kwenye mjadala. Je, una yapi kuhusu haya mambo ambayo yanaendelea Pastor John? Unaona, sijui kama mwelekezi wetu ako na hiyo picha akuonyeshe, maybe unaweza sema tu mimi ni mambo yangu nimeganga. Maybe mwelekezi wetu atuonyeshe hiyo picha alafu tuione jinsi ambavyo huyo Pastor John amebebwa. Anasema yeye hawezi tembea, anasema chini kuna dhambi. Hey, sijui umeonaje hiyo picha?
Ai, huyo pastor anachokesha watu.
Ati anawachokesha?
Ai,
Hey, kivipi sasa anawachokesha?
hiyo mimi sijafurahia sana.
Kwa hivyo unaona anafanya vibaya.
Huyo pastor anafanya vibaya.
Unajua anasema kwamba ardhi ina dhambi, watu wamekuwa wanakufa, watu wenye hawana hatia wanakufa, wanamwaga damu kwenye hii ardhi. Kwa hivyo anaona kwamba hii ardhi iko na dhambi na hawezi kanyaga mahali pa dhambi. Yaani yeye ni mtakatifu na yuko karibu sana na Mungu. Kwa hivyo wewe unaona ako sawa?
Kulingana na mimi, angetumia watu, labda angetumia ndege ndiye akuwe juu juu kabisa, asikuwe karibu na ardhi.
Atumie ndege, kwa hivyo abebwe na ndege.
Hey, itabidi atumie ndege awe juu kwa hewa huko karibu na Mungu.
Lakini wewe jinsi ambavyo unaangalia kwenye hii ardhi ama kwenye hii dunia, unaona kwamba je, dhambi imeongezeka ama ndio dhambi inapungua? Kulingana na wewe.
Kulingana na mimi ndio dhambi inaweza kuwa imeongezeka, lakini haiwezi kuwa ardhi inachangia.
Maanake sasa tunaona wenye wanaleta dhambi ni wanadamu na wanadamu wanakanyaga kwenye hiyo ardhi. Kwa hivyo kuna mchanganyiko, na yeye anaona wacha nikae kivyangu, wacha nijitenge kwenye utakatifu wangu kivyangu. Hataki kuhusiana na wale ambao wanatenda dhambi. Kwa hivyo mtazamaji wetu, sijui una yapi, hebu tutumie message yako, arafa yako, na tutaisoma hapa hapa live kwenye Bob TV hashtag mjadala. Hebu tusikie maoni ya mchungaji mmoja anaitwa Pastor Mathias, tuone anasema nini kuhusu hili jambo.
So the ground is blessed. And that's why the ground will yield its fruit for our upkeep, because the ground is blessed.
Mhm. Yes. Yes.
So the curse is no longer there. It was broken in Genesis chapter 8, verse 21 and 22.
Mm. Yes.
In fact, remember the issue of Moses. God told Moses that this is holy ground.
Mm.
Now, holy ground cannot be cursed. It's holy ground because God chose his presence to be there.
Yes.
So the earth, the Bible says the earth is the footstool for the Lord. So the footstool of the Lord cannot be cursed.
Amen. Cast. Yeah.
No.
Yeah.
It's blessed because he rests his feet there.
Amen. Yes.
Kulingana na mimi hiyo maoni ya Pastor Mathias ako right. Si eti anadanganya hapo. Sidhani kama Mungu alilaani, alikuwa amelaani mara ya kwanza lakini akakuja akatoa hiyo laana. Sidhani kama bado imebaki.
Kwa hivyo unaamini kwamba sasa ardhi haijalaaniwa,
Ardhi haijalaaniwa.
iko sawa kabisa. Huyo ni mchungaji kutoka kanisa la RCCG pale Kiminini, parish ya House of Favor.
Iko sawa kabisa.
Anasema kwamba ardhi haijalaaniwa, ardhi imebarikiwa, na ndio maanake tukipanda tunavuna. Na nikiingia kwenye mitandao ya kijamii nampata wa kwanza hapa hivi anaitwa Lilian Wanjala. Anasema aache kutesa washirika. Kwani hiyo ni kutesa washirika?
Hiyo ni kutesa washirika. Si unajua ukibeba hivyo hakuna vile unalipwa.
Hey.
Hiyo atasema ni kazi ya Mungu.
Lakini si ni vizuri kumheshimu mchungaji akisema kitu unatekeleza.
Hiyo mimi naona ni unyanyasaji hapo.
Kwa hivyo unaona anawatesa.
Hapo anawatesa hapo.
Unajuaje after kumbeba alafu unapewa ka kitu kadogo, unaenda unakula na unaenda kula na familia yako. Unajuaje sio bure? Labda ni kazi.
Kulingana na hiyo starehe alikuwa hapo, sidhani kama ni kazi hapo.
Kwa hivyo tuko na mwingine hapa anaitwa Githinji Janefa. Anasema huyo anaenjoy kubebwa, awache kutupima. Kwa hiyo ni kuenjoy.
Hiyo ni kuenjoy. Kubebwa hivyo watu wanachoka.
Hey, ati yeye anapata starehe.
Ya amekaa tu.
Na tuko na mwingine hapa anaitwa Luka Jays. Luka Jays anasema kwamba kutawaka moto. Sasa sijui ni moto gani hiyo anamaanisha. Na tuko na Fred Segera anasema huo ni ufala gani tena? Kwa hivyo hiyo kitu ni ufala kwani? Kwani inakaa aje? Alafu tuko na Juma Lumbas Robie anasema, huyu kwanza ameanza na kicheko, anasema ha ha ha, maajabu, kwani pia kwa church anasimama kwa hewa. Na kwake anapitia wapi? Unaona venye Lumbasi anasema.
Ni kama pia kwa kanisa anabebwa kwa sababu hataki kukanyaga chini.
Unaona mpaka anauliza na kwake anapitia wapi? Ni kumaanisha pia kwake anabebwa ama nini?
Lakini sidhani kama kwake ni ghorofa.
Labda kwake anapitia anabebwa na watoto ama manake yeye anasema hizi kanyaga chini. Na tuko na mwingine anaitwa Evans Mairo. Evans Mairo anasema hata Yesu mwana wa Mungu alitembea chini. Yesu alitembea chini. Aha. Kwa hivyo huyu ni kama yuko juu ya Yesu ama nini?
Huyu anataka kujiweka juu.
Na tuko na mwingine hapa anaitwa Rukia Barasa anasema huyu sio mchungaji wa kweli. Freemason is really. Ehe. Kwa hivyo ninapoangalia comment ya huyu Rukia Barasa, kwa hivyo anamaanisha kwamba wachungaji wengi hawahubiri neno la kweli, ama anamaanisha nini anaposema hivyo?
Naona ni kama anamaanisha wachungaji wengi sahii wanatumia vitu visivyo vya kawaida ili kupata mahitaji yenye wanataka.
Ehe. Kwa hivyo utajuaje sasa? Unajua sasa wachungaji ni wengi, unasikia huyu amekuja na hili, huyu amekuja na lile. Kwa hivyo na wote wana waumini, wote wana waumini. Sijui unalichukuliaje ama je, wewe unachukuaje hilo jambo?
Naona wengi wana waumini, kwanza wale wa uongo wamejaa.
Ehe. Hao wana waumini wengi kabisa.
Lakini shida huwezi jua.
Yesu kwanza aliazima punda, lakini huyu sasa anabebwa na kondoo wake, washirika wake. Je, unaona kuna utofauti hapo?
Iko. Lakini hapo Yesu alikuwa anatumia kama ishara kuonyesha kitu fulani. Huyu sasa sijui akikubebwa inaonyesha nini hapo, sidhani kama ni dhambi, hiyo ishara yake ni tofauti hapo.
Kuna mambo yake huyo Surora anasema chini kuna dhambi. Hiyo ndio anamaanisha sasa yeye hataki kukaa na nyinyi.
Na sijui wenye wanambeba kama wanatenda dhambi hao ndo watakatifu ama hao ndo watakatifu tena, hapo ni hatuelewi elewi sasa. Na ni kweli Yesu alitembea na wenye dhambi?
Ukweli Yesu alitembea na wenye dhambi.
Kwa hivyo kutembea na mwenye dhambi sio vibaya.
Si vibaya, lakini bora usikuwe unafuata vitu yenye mwenye dhambi pia anafanya, unafanya yako.
Unaona, unajua wahenga walisema mtembea na mwizi ni nani? Ni mwizi. Sasa ukitembea na mwenye dhambi, sasa kumaanisha hata wewe ni mwenye dhambi.
Hiyo ya wahenga sikubaliani nayo hapo. Nimekataa hapo.
Kwa hivyo ni kweli kwamba Yesu alitembea na wenye dhambi. Na mambo hayakuwa vile sisi tunasema ati akitembea na wenye dhambi pia yeye atakuwa na dhambi.
Hapo nimekataa hapo.
Zidi kutuma arafa yako, utazidi kuisoma. Na Faith Lavin, wewe unaonaje kuhusu hili jambo lenye unaona wachungaji wanakuja na ishu zao, huyu anakuja na hili, huyu anakuja na lile. Wewe unaonaje kuhusu hilo kitu?
Hilo kitu. Lakini naona ni kama juu walisema siku za mwisho wachungaji wa uongo watatokea. Sasa ni kama ishara zimeanza kutokea.
Sasa tuwe makini kabisa kabisa kabisa. Umekuwa nami Amon Anses, tunakupa shukrani za dhati kwa kuwa nasi tangu tulipoanza huu mjadala wetu. Niite Amon Anses, nawe mwenzangu
Faithian Lavi.
Zidi kutufuatilia.